Kama kawaida yetu, somo la leo. Somo la leo
Nasemaje hilo ndugu yangu, hilo somo linasemaje?
unajua
Kisha kwa tumekaa hapa mawazo mengi yanakuja.
somo la leo lipo hivi. Kwanza hebu sema street comedy in the house.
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 Yaani unatakiwa unatamka maneno unaremba remba kama uzungu fulani hivi.
Yes.
Yaani unasema street comedy in the house.
Street comedy in the house.
Hapo umezidisha, sio house.
Ha, nini?
In the house.
In the house.
In the house.
In the house.
Yaani street comedy in the house.
Street comedy in the house.
In the house. Yaani street comedy ndani ya nyumba.
Oh, ha.
Yaani street comedy ndani ya nyumba.
Street ndani ya nyumba.
Yaani sasa tunaenda kimombo, tunarudi nyumbani.
Okay. Hapa tumerudi nyumbani sasa.
Tunarudi nyumbani sasa.
Yaani kwa nimekaa hapa najifunza mengi.
Sasa bwana, achana nayo yote. Hii inaitwa klasi saloon. Yaani darasa la saluni. Yaani unajifunza vingi. Unajifunza vingi. Ukiingia hapo unajifunza kunyoa, hata kunyolewa pia unajifunza. Kama hujawahi kunyolewa na nani nani
Unanyolewa. Na kinyozi aliyekuwa ananyoa juu.
ananyolewa pale, ananyoa chini mpaka sasa hivi.
Oh, ya mwamba amehama siku hizi ananyoa chini huyo.
Sasa bwana ndugu yangu umesikia hiyo? Naambiwa Hasani aliruka ukuta.
Awe. Aliruka ukuta Hasani huyu anayemzungumzia akina Meja Kunta au Hasani upi?
Hasani huyu huyu.
Ah, mimi kwa maelezo ya Meja Kunta wazee wa Kolomboka ishapita naye huyo. Kwa maelezo ya Meja Kunta tu kwa achague vitu viwili, kuvaa huku kubakwa. Ah, wazee wa Kolomboka ishapita naye, nasikia kachafua ukuta huko.
Sasa ndugu yangu mimi nataka
Akuruka yule alichafua ukuta hajaruka.
hapo sijakuelewa, wazee wa Koromoko ndio watu wa design gani hao?
Oh, siku hizi watu watembea na mafuta hapa, siku hizi Kolomoko tu sika jua limetua hilo. Linawekwa juu ya mgongo.
Yaani Koromoko ni nini? Labda wengine hatujui, hebu tuambie vizuri.
Kolomoko ni kifupi tu akifanya tu linatoa kwa hapa juu ya mgongo kwenye mstari. Sasa Kolomoko amepita naye Hasani wake watu wabaya.
Kwa hiyo Hasani hakukwepa, ameenda kuchafua ukuta wa watu.
Watu binadamu wabaya. Ah, wewe ukuta umechafuka. Ukuta umechafuka, Hasani aruke. Hasani hajaruka ukuta, mke wangu mbaya.
Anavodai kwamba alikuwa anamgua kuku.
Ah we. Mguu wa kuku uende kwenye mapenzi, mguu wa kuku alikuwa anaenda vitani huyo. Kwenye mapenzi yengine mguu wa kuku alikuwa anaenda kuteka au? Hata kama mapenzi ni utekaji, sio utekaji wa bunduki.
Kwa hiyo kabeba bunduki anaenda kwenye mapenzi. Sasa hapo nilikuwa najiuliza, ameenda kwa mke wa mtu na bunduki, anaenda kumuua au anaenda kufanya nini?
Afu kibaya zaidi, kwa maelezo ya chini chini kabisa walikuta hawana nguo, hiyo bunduki alikuwa kaeka kwenye nini? Hasani mzee wa kwanza wa Kolomoko amepita naye. Kwa hiyo wasikudanganye.
Basi hapo bana. Hapo bana naenda sawa na mama yake, maana mama yake alisema tusimseme sana mtoto wa watu. Yule mtoto yupo nyumbani anapumzika sasa hivi amechoka.
Sasa amepita naye.
Yaani kazi aliyoifanya kubwa.
Amepita naye wazee wa Kolomoko.
Kumbe watu wametemea.
Linatua juu ya mgongo hapo kwa mujibu wa mstari kama linavyosema linafuata mstari huu.
Oya, street comedy ndani ya nyumba. Oya, kama kawaida.